Mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama huyo, mama mama. Tunakushukuru sana watoto wako. Watoto walikuwa wana siku ya leo. Tunashukuru sana umekuja, tulikuwa tunakutamani sana. Tunajua una kazi
Mwanasheria wetu mhasibu, mwanasheria wetu mhasibu afisa TEHAMA.
Tuko na mwanasheria wetu, yeye tupungie kidogo afisa TEHAMA, mhasibu wetu. Yani hiyo timu yetu ya machinga, hawa ndio wazee wetu, hawa ndio wazazi wetu. Piga kelele kwa viongozi wetu. Sasa hivi naomba niwakaribishe nani? Tunaomba tusogee. Tusogee DJ. Wewe DJ, mbona unafanya
Nani? Saidi Side. Oh, Mheshimiwa Saidi. Mheshimiwa mwenyekiti wa nani wa CCM, mwenyekiti Mheshimiwa Saidi Side, twende tukampokee. Twende
Tuna mwenyekiti wetu jamani.
Mwenyekiti wa CCM.
Mwenyekiti wa CCM. Mwenyekiti wetu wa CCM. Mwenyekiti na timu yake. Karibuni sasa. Hapa ndio machinga bwana. Hatuna stress sisi. Sisi kazi yetu kucheza. Kazi na
Sogea. Atusalimie. Kamwambie mwenyekiti atusalimie, tusimcheleweshe.
Jiji oye! Ilala oye! Machinga moto! Machinga moto! Machinga moto! Ndugu zangu, meneja wetu wa soko la machinga Ilala Karume na viongozi wengine, awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya, lakini kutufanya tukutane siku ya leo katika sherehe za Nane Nane. Nimekuja nimefuatana na mwenzangu diwani wa kata ya Kipunguni Comrade Mushi. Tumesikia mko huku, tukaona baada ya kutembelea banda letu la jiji la Dar es Salaam, basi tuje kuunga mkono ndugu zetu wa machinga. Na kama mnafahamu kwamba machinga wengi wapo Ilala, wanafanya shughuli mbalimbali za kutafuta riziki. Nasi Chama cha Mapinduzi tunaunga mkono sana ndugu zetu wa machinga, na naombea kwa Mwenyezi Mungu biashara zenu zifanye wepesi, muendelee kunemeka ili msomeshe watoto na maisha yawe bora zaidi. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara kwa machinga. Mama anaopiga mwingi, mama abagui na anatambua juhudi zenu. Kwa hiyo endeleeni kuunga mkono serikali yetu, lakini endeleeni kutafuta mikopo ambayo inatolewa na halmashauri ya jiji ili biashara zetu mitaji ikue na biashara ziwe kubwa zaidi.
Hata matajiri walianza kama nyinyi. Kwa hiyo nakupeni moyo, endeleeni sana, asanteni sana. Nane Nane njema.
Asante sana. Basi naomba mwanasheria aweze kuzungumza, alafu tumkaribishe meneja wetu. Asante sana.
Machinga Complex, tuseme kwa sauti mpaka Mheshimiwa Rais asikie. Machinga Complex. Asante sana na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Biashara iendelee. Asante sana. Kwa kusema haya machache, niombe kumkaribisha Mheshimiwa diwani wetu aongee neno. Tafadhali Mheshimiwa.
Tanzania, ndugu zangu, mimi mwenyekiti amenifilisi na kiitifaki yeye ni bosi. Bosi akishaongea mimi naongea nini? Ila nichukue nafasi hii kuwapongeza machinga, na tunajua hapa wako machinga na makundi yote na kundi maalum. Tunatambua uwepo wenu, tunatambua mchango wenu na tunawapongeza mno, na ninaamini mwanasheria wa jiji yuko hapa, meneja yuko hapa, mtu makini kabisa. Na mimi kama mwakilishi wa baraza niseme mikopo ipo, tutimize tu vile vigezo na masharti, tusibaki nyuma kunung'unika. Fedha zipo jiji pale, na nyie wote mna sifa, wote mliofika hapa na ambao hata hamjafika, wote mna sifa za kukopesheka kwa sababu ni wafanya biashara, tena mnaotambulika, si wafanya biashara tu, lakini mnatambulika, mnajulikana, mnadhaminika na mna dhamana, na dhamana kubwa kuliko yote ni meneja wenu hapa ambaye anamjua kila mmoja na kibanda chake na biashara anayoifanya. Lakini tunaye mwanasheria, mtu bingwa kabisa, ukimwona yuko hivi hivi, lakini mtu mmoja bingwa kabisa. Kwa mimi niseme kwa dhati, na tunaye msimamizi wa serikali wilaya yetu ya Ilala ambaye ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Wao ndio wasimamizi na wao ndio wenye ilani, na kwenye ilani wamezungumzia mikopo ya 10% isiyo na riba, na hii ndio sera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ni waombe mchangamkie hii fursa, fedha zipo jamani, ni kutimiza tu vigezo na masharti. Baada ya kusema haya, tuseme tuko pamoja, tumeenjoy, mna vibe, na hii inaonyesha ndio jiji, na meneja, hii ndio inayotofautisha jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine yote. Ukienda kule kwenye banda la jiji ni vibe, kija hapa vibe.
Yes.
Hili ndio jiji linaloongoza nchi nzima kwa mapato. Hatuko kinyonge.
Kabisa.
Hatupo kinyonge. Kwa meneja tunakushukuru sana, asante.
Asante.
Asante sana. Karibu sana meneja.
Asante sana na viongozi wote kutoka utawala, lakini nitambue wazee wa Machinga Complex washauri, lakini nitambue pia viongozi kutoka kundi maalum wa WADA wafanyabiashara walemavu Dar es Salaam. Kwa heshima na taadhima, natambua pia uwepo wa wafanyabiashara wote na viongozi wa wafanyabiashara Machinga Complex. Kwa nafasi ya pekee kabisa naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa viongozi wetu kuweza kutusapoti kila wakati. Hawajawahi kutuacha. Na hii ndio inayotupa moyo tunaweza kushiriki maeneo tofauti tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara zote tumekuwa tukiwasapoti na kuwatangaza wafanyabiashara ndogo ndogo.
Kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu alisema tuwatoe mabarabarani, lakini tuwapange, tuwatengenezee miundombinu, lakini pia tuwatangaze ili waweze kufanya biashara zao kwa utulivu. Na hapa ndivyo tunavyofanya. Tumekuwa tunawapeleka Mheshimiwa kwenye masoko mbalimbali. Hawa wanashiriki masoko yale ya nje ya nchi, wamesha kwenda China hawa, wanakwenda Jua Kali hawa, wanakwenda nchi jirani Uganda, wanakwenda Kigali, wanashiriki mashiriki na mashindano na maonyesho mengi sana. Lakini pia wanakwenda Sabasaba kwenye TanTrade, maonyesho ya kimataifa. Nafikiri hata safari tumekuwa namba 2, nafikiri wametusupport kwa asilimia kubwa sana, mchango wao tumeuona na jiji tumekuwa namba 2, tumefurahi sana. Lakini Nane Nane wana miaka 5 mfululizo nafikiri. Yes. Yeah. Na tumekuwa tunafanya vizuri kila mwaka. Tunashukuru sana viongozi wetu, hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembelea banda hili. Kwa hakika tunashukuru sana. Kwa hiyo tunaendelea kutoa shukrani za dhati sana kwa viongozi wetu kwa kuliunda kundi hili maalum. Lakini pia nafasi ya pekee naomba kuwashukuru watu wetu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu, Mheshimiwa, sasa hivi sio wale ombaomba tena, wala sio wale wanaokaa barabarani. Sasa hivi wanafanya kazi zao, wanalipa kodi na ni wafanyabiashara wazuri sana. Yaani ukiona viatu vya ngozi ni walemavu, ukiona mikanda ya kiuno walemavu, ukiona hizi pochi za wanaume wale ni walemavu. Kwa hiyo tuchukue nafasi ya kuweza kuwashika mkono kwa nguvu sana, kwa sababu ni kundi linalojielewa kwa sasa. Naomba Mzee Malecha yuko wapi? Mzee Malecha, naomba walemavu wawakilishi waje tu shake hands na mkuu hapa ili tuzidi ku. Naomba mwenyekiti wa UWAWADA, katibu wa UWAWADA, mzee wetu Mzee Malecha, naomba Mzee Dizeru, naomba mama hapo. Hawa ni wawakilishi, lakini wako ambao wanafanya biashara wako kwenye kaka Sefu yuko wapi? Analetwa eh? Hawa wote ni viongozi ambao siku zote tunakuwa nao, mara zote tunakuwa nao. Kwa hiyo Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni kundi maalumu ambalo kwa hakika huwa linafanya hivi vitu vya ngozi unavyoviona hapa ambavyo viko Machinga na ndio tunajulikana sana, viatu vya Kimasai, sijui mikanda, mabegi. Si kama wanatengeneza Wamasai, wanatengeneza kundi hili maalum. Na ukifika Machinga Complex floor yao iko chini kabisa pale ground floor. Kwa hiyo tunashukuru na nazidi kushukuru serikali kwa kulitambua na kushika mkono kundi hili maalum, na sasa wako sawasawa na serikali yao. Basi baada ya kusema haya, naomba mgeni rasmi ni kuombe sana ukague japo mabanda mawili matatu ili uweze kuona kazi za mikono ya wananchi wako. Asante sana na karibu.
Kinaitwa Aseleza ambacho ni chini ya Musam anatuzalishia hii ngozi ambayo tunatumia kutengenezea viatu. Kwanza kiatu ukiangalia tumeweka made in Tanzania kwa ajili ya kuipaisha nchi, kuwapaisha wanamachinga, ili tunajulikana mpaka nje ya nchi, ndio kama hivyo. Masoko kidogo upokeo yako vizuri, japo kwa ndani kidogo, kwa sababu wale wengi hawana ule uelewa sana. Unajua sasa hivi bidhaa za kutoka nje ni nyingi, ni nyingi mno, na viatu vingi vya ngozi ni vichache. Kwa hiyo ndio maana sisi tunajitahidi kutengeneza kama hivi, angalau viwe na muonekano kama ule wa wenzetu kule. Kwa mfano kama ukiangalia hicho hakina tofauti na kiatu labda unaambiwa kinatoka Uturuki, sijui wapi. Umeona bwana? Sasa vingi ni vya plastiki. AKA haifai tuseme, lakini tunasema tu. Lakini hiki cha kwetu ni ngozi halisi, ni ngozi ya kwetu hapa hapa nyumbani. Halafu sekta hii ya ngozi ni sekta ambayo ina ajira kubwa mno, lakini hatujajikita zaidi kwenye haya mambo. Kwa hiyo natamani angalau tungekuwa na vijana sehemu ya kuwafundishia wapate elimu, angalau wawe kama mimi.
Ili kesho na kesho kutwa mimi sipo, lakini tuna wengine wanafanya haya mambo. Unaona viatu vya shule? 35% ya idadi wa Tanzania ni wanafunzi chini ya miaka 15. Umeona soko lilivyo kubwa? Lakini hapo tutamudu vipi? Kwa tunategemea viongozi kama nyinyi. Mfike kwetu tuwape kama haya, tushirikiane, tuone tunaenda vipi. Karibuni sana.
Asante sana. Basi wamesikia, meneja wetu amesikia.
Kuna maua ambayo wanatengeneza kama ambavyo unaona hapa, kuna akina mama wa batiki.
Soma kwa batiki. Pita hivi.
Sisi ndio waanzilishi wa utengenezaji wa batiki. Tunamshukuru sana meneja wetu, tena sana, ametutangaza kwa kujulikana sana. Batiki, tunatengeneza magauni, kushona magauni ya batiki, kuna mashati pale, mengine yale kule yametundikwa na mengine yako hapo mezani. Kuna magauni ya batiki pia, yote tunatengeneza sisi akina mama mloko Machinga.
Hii mheshimiwa, ili alimtoshi kweli mheshimiwa?
Hilo linamtosha kabisa.
Nimepigana na kazi hii ya batiki mpaka sasa hivi hapa nashukuru sana kazi yangu ya batiki na sitaiacha wala
Ngoja nitafutie kwa Mama Kamaria. Ngoja. Mama Kamaria, nitafutie shati kubwa.
Pia kweli? Ah, mheshimiwa, inakutosha ile kweli? Basi tunaomba jamani, tutangaze kazi ya mikono ya
Asante. Asante sana. Naomba unikunjie hizi mbili. Kunja tofauti tofauti. Hizi funga tofauti tofauti.
Basi hawa wengine wote ni kama unavyoona vitu vya mikono. Mheshimiwa, naomba niangalie hiki, naona kama nakelewa. Lakini pia wanajitahidi kutangaza, yaani hata wakitengeneza hivi maanake pia wanatangaza mara nyingi. Kitu unaweza kuondoka nacho kama hivi ambavyo wanatuona. Kwa hiyo ukija Machinga hutakosa mbegu, hutakosa dawa za kupulizia, hutakosa mabomba ya kunyweshea, lakini hutakosa elimu ya kuhusu kilimo. Kwa hiyo ni bado imesheheni, serikali imeweka juhudi, lakini kwa hakika imesheheni katika kushika mkono kwa karibu sana, naomba
Nimekuja kujifunza na kwa kweli mimi ni mkazi wa Ilala, kata ya Ilala. Pale Machinga huwa napita tu, najua kuna mambo ya kawaida, lakini nimekuja kuvutika sana baada ya kuona kwamba licha ya wafanyabiashara wa nguo na vitu vingine, lakini sikujua kwamba pale tuna swala la kilimo. Nilikuwa najua pale mambo ya kilimo kwa ule Mwarabu wetu tu, lakini nimeridhika, nimefarijika kuona kwamba sasa hivi Machinga yanabadilika. Na nichukue nafasi hii kushukuru sana manager na kupongeza kwa ubunifu wako kuona kwamba pale soko letu sio tu la kuuza nyanya na batiki, lakini mambo kadha wa kadha yanapatikana pale. Kwa hiyo nakushukuru sana, naamini mambo yatakuwa mazuri. Asante sana.
Asante.
Mheshimiwa, kama unataka kufuga samaki kwako, sasa hivi unaweza ukafuga samaki ukawa na bwawa dogo ambalo lina diameter kama ya mita 2, bwawa dogo ambalo lina diameter kama mita 2, ukaweka samaki wako 100 pale, mtaji wake hauzidi hata milioni 1. Unaweza kufuga samaki wasiopungua 100 na kuendelea, na hiyo ikakaa nyuma tu ya nyumba yako barazani, mambo yakaendelea. Karibu sana Machinga Complex, tutakuhudumia.
Naomba contact zake, nipe contact zake.
Asante sana. Mkuu, tunakushukuru sana sana sana. Jamani, kwa nafasi ya pekee kabisa naomba tumsikilize mgeni wetu, lakini kama ilivyo kawaida yetu
Asante sana, asante sana mheshimiwa kwa kuja kwenye mabanda yetu, mmetutia joto. Asante sana meneja kutuletea wageni, tunakuamini sana, manake hujawahi kutuacha. Kila mara unatuletea ugeni mzito. Kwa kweli wana machinga hatuna la kukulipa, ni Mungu mwenyewe. Mama unaupiga mwingi. Viongozi mmetupa kiongozi mzuri, kwa kweli tunashukuru sana, ndio maana mnatuona tuko happy. Asanteni sana. Karibu mwenyekiti, kama una neno la kuzungumza. Asante. Tunapata picha ya pamoja. Karibuni tupate picha ya pamoja. Tupate picha ya pamoja. Zubeda siwaoni hapa, tupate picha ya pamoja na viongozi na ugeni uliotujia, tupate kumbukumbu nzuri. Wafanya.